Kisera tayari serikali imeelekeza wizara zetu zitusaidie sana hii changamoto ambayo imeeleza hapa ya kutenga fedha na kuwaruhusu wapiganaji wetu kushiriki katika michezo. Sera ya Zanzibar pia imeelekeza wizara zinazohusika na masuala ya ulinzi na usalama kuandaa na kutekeleza mpango wa muda mfupi na muda mrefu wa maendeleo ya michezo. Naamini kuwekwa hapa ni moja kati ya mikakati hiyo utekelezaji wa sera. Kamati hii ndio ina jukumu la kujadili na kupitisha mikakati ya maendeleo ya michezo katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa naamini mtatumia muda huu vizuri kuhakikisha kwamba mnatoa maelekezo kwa vikosi vyetu na taasisi zetu ili kuwaandaa wachezaji na hatimaye kushiriki katika mashindano ya hapa ndani na ya nje. Naomba niseme kwamba jukumu jingine ambalo limeelezwa ndani ya sera hii ya Zanzibar kwa mfano, inazielekeza wizara zinahusika na masuala ya vyombo vya ulinzi na usalama katika maendeleo ya michezo ni kuratibu na kuandaa mashindano ya vikosi vya ulinzi na usalama kwa michezo yote. Na Zanzibar tuko na 40 tayari tumesajili. Hapa umetaja michache, lakini nadhani tuna fursa kubwa ya kushiriki michezo mbalimbali, na serikali tunaandaa utaratibu wa kutafuta wakufunzi mbalimbali ambao watakuja kuwawezesha wachezaji na maofficials waweze kusimamia michezo hiyo. Tumejipanga vizuri kwenye hilo. Kwa hiyo naamini kamati tendaji hii itatoa maelekezo na mwongozo bora zaidi katika vikosi vyetu hivi namna bora ya kuendeleza michezo. Ndugu wajumbe wa kamati tendaji, serikali zetu mbili zimeweka mazingira mazuri ya michezo kisera na kisheria. Kwa mfano, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2050, dira ya miaka 30, ni dira mpya kabisa. Inaelekeza kwamba Zanzibar na Tanzania tunatakiwa tuwe na miundo mbinu ya kisasa ya michezo ili tuitumie kwa ajili ya maandalizi na kwa ajili ya mashindano mbalimbali. Pia dira imeelekeza kwamba Zanzibar na Tanzania tuweze kupata medali mbalimbali za kimataifa. Na tunashukuru sana taarifa tuliyopata hapa kwa maana michezo kutoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndio wanatufunua macho kwa kushiriki katika mashindano ya kimataifa na kupata medali. Kwa hiyo kamati tendaji, hichi ambacho tunakizungumza hapa kitasaidia sana utekelezaji wa dira ya maendeleo ya Tanzania na dira ya maendeleo ya Zanzibar. Kwa hiyo tuitafsiri kwa vitendo haya ambayo tumeelekezwa. Zanzibar tumewekewa medali 100 ikifika 2030 na tumewekewa namba ya idadi ikifika 2050. Wapi tutapata medali? Kwenye basketball, kwenye netball, kwenye volleyball, kwenye swimming na michezo mingine, ni kupitia kwenye timu zetu za uraia, lakini vile vile kwenye kupitia timu zetu vya vyombo vya ulinzi na usalama. Na imani yetu kubwa iko kwenu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwamba mnaweza mkatusaidia sana kupata hizi medali na ile fikra ya serikali na aspiration ambazo kwa wameziweka tunaweza kuzifikia. Ndugu wajumbe kamati tendaji, hakuna anayeweza kubisha kwamba wanamichezo wengi wa Tanzania ambao wamefanikiwa kuiletea sifa na kuitangaza vyema nchi hii kupitia michezo wametoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wameibuka kupitia mashindano ya BAMATA ambayo kamati hii ya wataalam ndiyo inayosimamia mashindano hayo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza. Hongereni sana kwa kuibua na kuwaendeleza wanamichezo mbalimbali na kuweza kupata medali. Umewataja hapa kwa mfano Filbert Bayi, Juma Ikangaa. Rekodi ya Bayi mpaka leo haijavunjwa. Ndio, niko sahihi? Juma Ikangaa, Samson Ramadhani, Makoe, Kitunda, wako watu wanariadha mbalimbali na michezo mbalimbali ambao wameletea heshima ya nchi hii. Sikuwataja wote, na hawa kwa ujumla wameipeperusha bendera ya Tanzania vyema. Rekodi ya Bayi mpaka leo Ulaya hawaisahau. Tanzania imekuwa imejulikana umaarufu sana kwa sababu ya rekodi ya mtu mmoja ambaye ameweka. Naamini katika timu ambazo zipo kambini sasa hivi zinajiandaa na michezo ya Jumuiya ya Madola itakayofanyika mwezi hivi karibuni, nafikiri August, kule Birmingham Uingereza, na tunategemea kama kila kitu kienda vizuri kutakuwa na uwakilishi pia wa waziri kutoka Zanzibar katika michezo hiyo. Kwa hiyo peleke taarifa kwa wanamichezo wetu kwamba kwa sababu ya umuhimu na unyeti wake, pia viongozi wa kitaifa wakiwemo mawaziri wa serikali mbili watashiriki kule Uingereza katika mashindano haya kuwapa moyo, lakini vile vile kujenga mahusiano mazuri zaidi na nchi wenzetu ambazo zimetawaliwa na Uingereza kwa wakati huo, nchi za Jumuiya ya Madola. Ndugu wajumbe wa kamati tendaji, serikali zetu zinathamini juhudi mnazofanya katika kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama Lakini pia kupata mafanikio kwenye mchezo. Na kwa niaba ya serikali naahidi kuziunga mkono juhudi hizi za kamati hii kwa ujumla wake ili kufika malengo yaliyokusudiwa. Napenda kuchukua fursa hii pia, kwa sababu tuko Zanzibar, kutoa pongezi kwa klabu ya KMKM kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar mwaka huu. Lakini vile vile natoa pongezi kwa klabu ya Kipanga iliyochukua, alikuwa bingwa wa ushindi wa FA ambao nao watawakilisha Confederation Cup. Hongereni sana. Mnaona timu zote kutoka kwenye taasisi zetu ndio wamelead na hawa ndio wanawakilisha katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaheshimu sana na kutambua mchango mkubwa sana wa BAMATA katika maendeleo ya mchezo. Lakini vile vile nichukua fursa hii kuipongeza sana timu ya uhamiaji ya Zanzibar kwa mara ya mwanzo kuingia katika Zanzibar Premier League. Hongereni sana. Lakini hongera zaidi ni kwamba haikushuka, kwa sababu timu nyingi zinapanda mwakani zinashuka. Mwisho kabisa nawatakia kikao chema ambacho naamini kitatoa maazimio ya kimkakati yatakayosaidia kuendeleza michezo mbalimbali kwa vijana wetu. Serikali zetu zote mbili zitaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano kwa BAMATA ili kuweza kuwa na ufanisi na mafanikio mema katika sekta ya michezo. Sasa baada ya maelezo hayo sasa mafupi au marefu, naomba kutamka rasmi kwamba mkutano huu wa kamati tendaji ya BAMATA umefunguliwa rasmi leo tarehe hapa Zanzibar, na nawatakia kila laheri, nawatakia maazimio mema na karibuni sana. Kama itatokea changamoto yoyote ambayo inahitaji attention ya serikali, mimi tuleteni wizarani, tutaweza kuifikisha. Na salamu zako mwenyekiti wa BAMATA mtazifikisha kwenye wizara husika juu ya mapokezi mazuri ambayo mmeyapata hapa, na niwapongeze wenyeji wa hapa kwa mapokezi mazuri kama ambavyo tumepata taarifa hapa. Hiyo ndio tabia ya Uzanzibari ya kuwa wakarimu na watu wema. Baada ya maelezo hayo, asanteni sana. Naomba kuwasilisha.